Asante Bwana kwa sababu wa wema na fadhili zako ambazo ni za milele. Umetuleta katika mlima huu tukusikie, umetuleta ndio tujue mausia yako e Bwana. Katika hii wiki ya JPRC e Mungu, tunakushukuru kwa sababu uko na neno letu, unatujalia mema e Bwana, naye Mungu wetu endelee kutukuka kulingana na mapenzi yako. Asanti kwa zetu zote, tuomba masikio yetu yakakusikia e Bwana, si tukakuhisi, na mimi pia unitumie kulingana na mapenzi yako, naye Mungu wetu ukajitwalie sifa na utukufu. Tunakuomba tunapotoka katika kao hiki tukae tofauti. E Bwana, nena kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. It's a good afternoon. Bwana ameniokoa na ninashukuru kwa sababu ya umbali huu amenileta, and surely he is Ebenezer. Bwana asifiwe. Leo ikiwa kilele cha wiki ya JPRC na Mungu akafanya niwe ndio tutashiriki pamoja neno lake Bwana kama vile tumesomewa masomo na kulingana na ile script ambayo nilikuwa nimepewa, theme ya JPRC, the theme is consultation not confrontation. Bwana asifiwe. Ni kama kunena pamoja, kukaa pamoja na kuongea badala ya malumbano au mivutano. Bwana asifiwe. Na kwa katika introduction ukiangalia yale maneno mawili consultation na confrontation ni kama maneno ambayo ni kinyume. Bwana asifiwe. Na unapata ya kwamba ndio tufikie consultation au masikizano au maongeo, ni lazima kufanyike kitu kama urafiki. Bwana asifiwe. Na ukiangalia a very good example ya consultation ni ile handshake. Bwana asifiwe. Ya ulipata ya kwamba kulikuwa na marumbano mbeleni, kila mtu alikuwa na msimamo wake, but baadaye wakasema wacha tuketi pamoja tusikizane. Bwana asifiwe. That's a consultation. Na ni lazima kuwe na urafiki, na pale ambapo kuna marumbano or confrontation ni kuna uadui. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunapoona katika kitabu cha Yesaia kutoka pale mwanzo mpaka verse 15, chapter 1 verse 1 to 15, kuna yale mambo ambayo Mungu kupitia Isaia alikuwa anaongea kuwahusu wana Israeli na yale mambo alikuwa ameyafanya, na kuna charge sheet ambayo ilikuwa imeandikwa yale mambo ambayo walikuwa ameyafanya ambayo hakuwa anafurahisha Mungu. Na ukiangalia yale mambo yote, that script ilikuwa imeandikwa oleo Isaia alikuwa anenea ndio waweze kusoma, wajue zile njia walizokuwa wakifuata hazikuwa mzuri, hazikuwa zinampendeza Mungu. Bwana asifiwe. It was not for condemnation. Bwana asifiwe. Praise God. Na pia unaangalia hapa chini ameendelea kusema ya kwamba hata maombi yenu mnapoinua mikono, maombi yenu hayajibiwi kwa sababu ya uovu. Na ukiangalia hayo ni mambo ambayo sisi tumetenda, oleo walikuwa wametenda kinyume na Mungu na kinyume na wenzao, kwa sababu ukiangalia verse 17 wanaambiwa, verse 17 tasoma kwa Kizungu, learn to do right, seek justice, defend the oppressed, take up the cause of the fatherless, plead the case of the widow. Ni kuonyesha kwamba kati yao na wao wenyewe kuna mambo walikuwa wanafanya, matendo ambayo haikuwa ya kumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu our relationship either ni yetu na Mungu na sisi wenyewe kati ya mmoja na mwingine as individuals. Bwana asifiwe. Na yale mambo yalikuwa yanaletwa mbele zao ndio yaweze kuyakiri, kwa sababu Mungu akinena ni ukweli. Bwana asifiwe. Praise God. Mungu anaposema jambo aseme wewe na hili jambo unalofanya si mzuri. Bwana asifiwe.
Kwa sababu Mungu anayajua yote, na ndio neno la Bwana nasema in the book of Psalms 139 ya kwamba kwa Mungu giza ni kama mchana. Kwa hivyo yale mambo Mungu anaweza kunena mambo kwangu, anene kwa mwenzangu, anene kwetu, lakini inaweza kuonekana kama tunaonewa, lakini Mungu akisema jambo ni lazima kuwe na maana yake. Kwa hivyo alikuwa anasema ya kwamba hata maombi mkiomba hayasikiwi, na alikuwa anataka ndio wakubali makosa yao na ndio kuwe na ule uhusiano, they make amends, warudie mambo yale ambayo walikuwa wafanye kulingana na mapenzi yake Mungu. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona ndio wafunike maovu yao, they used to bring gifts, wanaleta vipawa, na ndio Mungu anasema ya kwamba mnakuja mbele zangu, stop in verse 13, stop bringing meaningless offerings, your incense is detestable to me. Bwana asifiwe. Praise God. Ujue any gift au zawadi yoyote, it is useless to anyone if there's no relationship. Bwana asifiwe. Hakuna vile unaweza kwenda tu kwa barabara upatie stranger gift. Praise God. So Mungu alikuwa anajua hawa watu kuna ile condition ambayo walifaa wakuwe katika, ndio wakuwe na uhusiano. The same way today, kuna vile tunavyovaa kukaa, tunavyostahili kukaa, ndio Mungu asikizane nasi. Bwana asifiwe. So there was that condition, lakini wao waliona ya kwamba ndio tufunikie maovu yetu, wacha tulete dhabihu. Na ndio neno la Bwana anasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba mimi hata kama ningekuwa na njaa sitakwambia, kwa sababu ng'ombe na mbuzi maelfu milimani ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. So there's nothing that can cover or can bring back the relationship except making amends. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapa sasa consultation inaingilia pale ya kwamba wewe umekubali, umekosa, umefanya matendo maovu, umerudia ile hali yako ya kale, ndio ufanye yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So hapo ndio kunakuwa na dispute resolution, na kama vile the chairman wa JPRC amesema, kuna yale mambo ambayo sisi ambao ni wa nyumba ya Bwana na kama jamii, hata kama nchi, tunafaa kufanya mambo yetu kwa kindani. Na ndio ukiangalia the book of 1 Corinthians chapter 6 pale tumesomewa, Paul anasema ya kwamba na nyinyi hata mmeshindwa kabisa, kwa sababu badala ya muamue kesi zenu na nyinyi wenyewe watu ambao mnajua Mungu, mnaenda kupelekea watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia shida inatokana ya kwamba uhusiano wetu na Mungu, the vertical relationship na the horizontal relationship, ule wa wangu na mwenzangu umeharibika. Ndio maana na sisi pia unapata kuna conflict ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ndio maana unaweza kuona mtu ni mzuri, unamwona yuko sawa, hakuna jambo anaonekana amekosa, lakini kile kitendo atakachotenda unashindwa, hapana, huyu ndiye tulikuwa unajua. Bwana asifiwe. Reason ni kwamba hakuna the relationship with himself iko na shida. In you there is no peace. Bwana Yesu asifiwe. And until the Prince of Peace gives you peace, you remain without peace. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana it is either a consultation or confrontation, and itafanyika between individuals. Na ndio maana unaona Wanaisraeli hapa wana marumbano na Mungu kwa sababu ya makosa ambayo walikuwa wanayatenda, lakini Mungu mpango wake ni waone makosa na warudie ule uhusiano wao. Na tukiangalia in the book of Matthew chapter 22 verse 37 to 40 itaelezea vizuri. Yesu akasema, love the Lord your God with all your heart, with all your soul and with all your mind. This is the first and the greatest commandment. Kwa hivyo that is vertical relationship. Umpende Mungu kabisa. Then, and the second is like it, love your neighbor as yourself.
All the law and the prophets hang on this. Bwana asifiwe. So unapenda Mungu sana, unajipenda na unapenda mwenzako. So those three areas zisipochungwa, ndio maana unaona kuna confrontation. Unapata kuna shida. Consultation haiwezi kufanyika kama you are not at peace with God, you are not at peace with yourself, and you are not at peace with your neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ukiangalia as an individual, kwa sababu wewe usiposimama as an individual, kanisa haliwezi kusimama. Na ndio maana what you bring into the relationship matters as an individual. Bwana asifiwe. If you are not mature as a Christian, or else you are not growing towards maturity, hiyo immaturity ndio utaleta katika ile relationship. Na ndio maana unapata kutakuwa na shida, kwa sababu wewe hutaki kukua, lakini you want to be in a mature relationship. Na ndio maana Mungu anawaambia msipofanya E A B C D, nyinyi mtaangamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio tuweze kuwa na huyo uhusiano na malumbano yataisha, kuwe na consultation. Na ukiangalia in the book of Genesis, kuna pahali Mungu alisema na nitafanya haya mambo bila kumjulisha rafiki yangu Abraham. Bwana asifiwe. There must be a relationship, huo uhusiano. Ndio maana tutaweza kutembea pamoja. Katika hizi texts mbili utaona huo uhusiano usipowekwa vizuri, kuna yale mambo yanatokea na kuna consequences. Praise God. Na katika uhusiano wote ukiangalia in the book of Isaiah chapter 1 verse 18, hiyo ndio ilikuwa call to worship ambayo Mungu anaitana yeye mwenyewe, anasema ya kwamba come let us settle the matter together. Come let us settle the matter, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are as red as crimson, they shall be like wool. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika uhusiano wote, that relationship ndio kuwe na consultation. Hata kama kumekuwa na malumbano hapa na pale, there must be an initiator. Ni lazima kuwe na yule mtu anayeita wale watu waje kwa meza. Initiation, you initiate. Bwana asifiwe. Unaleta watu pamoja, unawaambia ni ukweli kumekuwa na hii shida, lakini ketini hapa tusikizane. Na ndio Mungu anafanya the first thing. Na ndio maana unapata even when we were lost, na pale ukiangalia the book of 1 Corinthians chapter 6 pale kuna pahali Paul anasema ya kwamba nyinyi mlikuwa mmepotea huko, lakini Mungu akawakomboa tena. So Mungu, God in his wisdom initiated that relationship ndio tumrudie ule uhusiano. Sio sisi tulianza, yeye alitupenda kwanza akaanza huo uhusiano. Na ndio hata pia hapa ukiangalia anatuita tuje katika masikizano, hata kama mambo ambayo tumetenda, hata kama kila as an individual wewe unajijua roho yako, Mungu bado anakuita katika meza, anakuambia kuja tuketi na wewe tusikizane, nakupenda tu na singependa uangamie milele. Bwana asifiwe. Ukiangalia Revelation chapter 13, chapter 3, 19 to 20, Yesu anasema, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears and listens to and heeds my voice and opens the door, I will come to him and we will eat with him and he will eat with me. Bwana asifiwe. So yeye anaanza uhusiano, anawaita, anatuita pamoja ndio tuweze kusikizana. Kwa hivyo our hearts ziweze kuchangamka kwa sababu ya yule mwito ambao tumeitwa, haijalishi umetoka wapi. Remember the prodigal son, wakati aliporudi baba yake alimuona kwa mbali na akasema, yule ni kijana wangu ambaye alikuwa amepotea, amerudi. He was dead, he has kind of risen. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo he is ready and waiting. So ndio usikue uko nje kukue tu ni mambo ya marumbano na mvutano, tuje katika meza tusikizane. That's why just the JPRC wako hapa na that team ya kuturudisha kwa Mungu so that the relationship may be restored as before.
Praise God. Katika hiyo hali ndio tuweze kurudiana, there must be love and sacrifice, upendo na kujitoa na kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Paul katika kile kitabu cha 1 Corinthians chapter 6 verse 7, Biblia inasema the very fact that you have lawsuits among you means that you have been completely defeated already. Why not rather be wronged? Why not rather be cheated? Instead, you yourself cheat and do wrong, and as you do this to your, and you do this to your brothers and sisters. Bwana asifiwe. Paul anaambia Wakorintho ya kwamba sasa nyinyi baada ya mpendani nyinyi kwa wenyewe, mpendane, ujipende, upende Mungu na upende mwenzako. Nyinyi wenyewe mnapigana viraka. Bwana asifiwe. Brother anapiga kiraka mwenzake, dada anapiga dada kiraka. So there is a lot of mambo ambayo na yako kanisani. Inawezekana sio Bethsaida, lakini unapata kuna tumadeni tumekataa kulipa. Bwana asifiwe. Hata mimi niko na deni lakini nitalipa. Praise God. Yes, unapata kuna viraka. Hii na ndio Paulo anakuja anasema ya kwamba kumekosa huo upendo, that you take your brother to court, to those who don't know God. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba afadhali unyang'anywe. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali mtu aende na mali yako badala yako uende ukajilipishie. The battle belongs to the Lord. Bwana asifiwe. It is the Lord's hand to avenge. Na ndio maana in the book of Isaiah inasema ya kwamba na yule aliyekutendea maovu mtendee mema, kwa sababu ukitenda mema ni kama umewekelea makaa kwa kichwa, unaweka moto kwa kichwa chake so that yeye he will learn something. Praise God. But when we revenge, we increase evil and we are not partakers of the kingdom of God. Na ndio Yesu in John chapter 15 verse 12 to 16, wakati alikuwa anaongea na wanafunzi akasema, my command is this, love each other as I loved you. Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. You are my friends if you do what I command. I no longer call you servants because a servant does not know his master's business. Instead, I've called you friends, for everything that I've learned from my Father, I've made it known to you. Bwana asifiwe. Unaona a great sacrifice. Yeye anasema kwa sababu ya kuwapenda nikajitolea. Naye Paulo anakuja kutuambia na nyinyi afadhali mali yako unyang'anywe badala wewe kujipigania. Ndio uweze kuwa na the consultation baada ya confrontation, kwa sababu when confrontation comes, any peace loving man anaondoka. Bwana asifiwe. Pahali popote kwa marumbano hakunaga amani. Na ndio if the Prince of Peace will walk with us, we must sacrifice. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali ni lazima pia kuwe na masikizano. Praise God. Na ndio Paul anasema ya kwamba nyinyi ndio mtakao wahukumu hata malaika na mataifa, na kwa hivyo nyinyi muweze kusikizana, ndio kesi zenu muweze kuzitatua hapa kwa hapa, mkiwa wenyewe kwa wenyewe. Kama ni kwa nyumba mzee na yani that family, the household, sikizaneni before mupeleke kwa chief, before muende children's court, before muende huko kwingine. Hapa there's a sacrifice. As a man you sacrifice, as a lady you sacrifice. Watoto wana sacrifice, wana obey. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio anasema ya kwamba if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. It calls for a lot of humility. Praise God. Yeah, kwa sababu itabidi usamehe mtu ambaye hawezi, huoni kama anaweza kuwa kupata msamaha. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So kwa masikizano kutakuwa na msamaha. Ndio usikizane na mtu ambaye mlikuwa na shida na yeye, mje katika meza moja, mketi, there must be forgiveness. Bwana asifiwe. Mungu in his wisdom anatumia neno lake kutunenea his will, his purpose, Na mambo yote ambayo anataka tuyafuatilie. So he communicates his will. Na sisi we respond, we communicate through the response ambayo tutafanya. Akituambia tufanye, tunafanya. Kukikuwa kugumu, tumwambie Mungu. Consultation. God does not work in one way. Lile neno ambalo ametupatia lile liwe a direction, linafunga pia Mungu mwenyewe. So what he says sio ya sisi peke yetu, ni ya pia yeye. Na ndio maana neno lake lasema ya kwamba kama vile mvua inavyonyesha na kulowesha ulimwengu na kufanya mimea ikamea, he shall make sure he fulfills his word. If he says it, he shall do it. Bwana Yesu asifiwe. So ndio yeye pande yake, he is faithful. It is us who remain unfaithful. Na ndio kuna pahali pale, is it Isaiah chapter 5, the song of the vineyard. Alifanyia kila kitu, lakini likazaa vitu ambavyo they are unacceptable. Mungu anauliza, shida yangu ni wapi? Shida yangu iko wapi? Bwana asifiwe. Shida ya Mungu ni wapi Bethsaida? Nimewafanyia haya yote, nimewafukisha corona, nimewasaidia. Na ukiangalia in the book of hapa Isaiah chapter 1 verse 9, anasema unless the Lord Almighty had left us survivors, we would have become like Sodom, we would have been like Gomorrah. 2020 yote tumekuwa tukizunguka tu, na Mungu ametuona, si wengine wameenda. Praise God. So shida ya Mungu ni gani kwetu? Who is the problem? Sisi au Mungu? Si useme mimi kama ni wewe, wewe kama ndio shida. Praise God. So who is the problem ambaye hataki kuja kwa consultation table? Ni nani? Yes. Ni sisi. Mungu alituambia kujeni tuongee haya mambo. Mnataka kufanya ABC? Yes. Come, let us sit, let us discuss this matter together. Praise God. So there's forgiveness and seeking forgiveness. Kwa hivyo sisi tunaomba msamaha kwa Mungu na sisi pia tunaomba msamaha kwa wenzetu ambao tumekosea. Praise God. Remember the Lord's Prayer. Forgive our sins as we forgive those trespass against us. So wewe unaomba msamaha kwa Mungu lakini mwenzako huwezi kumsamehe. Praise God. There must be forgiveness and true forgiveness so that tutajua ule uhusiano tutakaokuwa nayo as brothers and sisters. It is based on truth. Bwana asifiwe. And we become the pillars of each other. Ndio wakati ninasimama ni kama niko na jambo ambalo nataka kufanya, I know I have a support of Bethsaida. Bwana asifiwe. Kama ni the leadership we have this time, they know they have a backing. Kwa sababu tumekuwa watu wa kubebeana mizigo, kusameheana every other time. Bwana asifiwe. Pia ni vizuri tukajua the levels of friendship ambazo ndio kukuwe na hiyo hali ya kusikizana. We must know the levels of friendship we hold with each other. Bwana asifiwe. Mungu as our father, God as our father, yeye anataka tujue. Ukumbuka neno la Bwana ikisema ya kwamba he revealed his ways to Moses and his acts to the children of Israel. Anataka tujue njia zake, ndio tuweze pia, tukijua njia zake tuweza kufundisha watu wa mataifa, ndio wajue kweli kuna Mungu. Na ndio maana hapa Paul anasema ya kwamba nyinyi kwa sababu hamjui njia za Mungu mnapelekana kotini na huko kwa watu wa mataifa, ni kama mmeshindwa tayari. Bwana asifiwe. So we become pillars of each other. Na zile levels of friendship tujue ya kwamba kama uhusiano wangu na Bwana Kihunyo, yeye ni chairman wangu nikiwa hapa, we are as elders, tunafanya kazi pamoja, he stands like my father. Hiyo heshima aipokee. Bwana Yesu asifiwe. Sisi, the level of friendship you have with your child nyumbani, he is not your equal, lakini you are supposed to be a friend to that girl or that boy. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Yeah, kuna We know the levels of friendship we hold. Ndio ile uhusiano ambao tuko nao na mtu fulani isipite kile kiwango inayofaa. Na ndio maana unapata Paul akisema nyinyi you have been involved in sexual immorality na mambo mengine. Bwana asifiwe. So there are limits for every relationship. Kuna wale watu mnafanya biashara tu pamoja, hiyo inaisha. Kuna wengine wao wengine, wewe ni mwalimu unawafundisha. Kajoke si ubaba. Anawafundisha kuonyesha kuna mwingine kazi yake ni customer and a seller relationship. Kuisha maneno. Bwana asifiwe. So let's know the relationship is whole. Ndio ikipita mpaka, ndio maana unajipata ya kwamba there are a lot of issues ambazo zinaendelea. If you are a parent as a guide, make sure you retain that. Usikue what you are telling your child not to do, you are part of that. Kumbuka the first 8 years za mtoto kukua, the best example they know is action. Then from there, from 10 kuendelea mpaka 14, you consult. Lakini wewe unafanya decision, but there's a way you involve them. You involve them from 0 to 8, hata ushughuliki. Wewe unafanya mambo tu. Ukienda kununua gari unaambia unataka gari gani ya red? Na sasa hiyo umenunua ya blue. Hakuna issue. Bwana asifiwe. Then you go to the next situation. You involve them. You have made a decision. Unajenga kujenga nyumba ya dogi pale. Lakini unaambia tujenge tu hapa na you have decided. You see you consult them. Then after that na huko mbeleni you become a consultant. So anakuja na mambo anakuletea, unasikia, you synthesize, then unapeana jibu according to the wisdom that God gives you. So those friendships wacha ziwekwe in its context. Bwana asifiwe. Praise God. Ndio sasa haya mambo Paul anaongea na pia Mungu ambayo anasema if we keep that relationship, the levels, kile kiwango inaifikia hapo na inaisha. Hiyo kiwango nyingine inafika hapo na inaisha. Hiyo kiwango nyingine inafika hapo na inaisha. So those levels, if you know them by the wisdom God gives us, tutaweza kuwa pillars of each other baada ya downfall ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kimaliza, there must be reconciliation and restoration. Kule kusikizana na kurudiana au kurudi katika ile status ya kwanza pale ambapo mambo yalikuwa yameharibika inatengenezwa. Bwana asifiwe. Na ndio Mungu hapa anasema ya kwamba in verse 16 to 17 ya Isaiah chapter 1, wash and make yourself clean, take your evil deeds out of my sight, stop doing wrong, learn to do right, seek justice, defend the oppressed, take up the cause of the fatherless, plead the cause of the case of the widow. Bwana asifiwe. So when kuna making amends, so unarudi pale yale mambo ambayo hukuwa unafanya ambayo yanafaa, unaanza kuyafanya. Na ndio in the book of Revelation, come back to the first love. Do the things you used to do at first. Si ulikuwa unaomba zamani ukaacha, rudia. Ulikuwa unasoma neno la Bwana zamani ukaacha, rudia. Ulikuwa unatoa ushuhuda, unaambia watu wa Mungu vile Mungu amekutendea, rudia. Praise God. So for restoration you must come to that level. Ulikuwa unajitolea fungu lako la kumi, hatukuwa tunakosa, ilienda wapi? Rudia. Come. Do that you used to do. Wash, make yourself clean. Inamaanisha ulikuwa safi ukaenda ukajipaka matope. So uoge hiyo matope urudi ukiwa safi sasa. Praise God. Take your evil deeds out of my sight. It means kuna wakati ulikuwa unafanya mambo mazuri ukaanza kutenda maovu. Wachana na hiyo maovu. Sasa anza kutenda mambo mazuri. Learn to do right. Doing right is learned. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu atakufundisha.
Kama as long as uko na ari ya kusoma, he will train you. Bwana asifiwe. Pia kama ulikuwa unaenda ushirika zamani ukakosa, Hebrews inasema ya kwamba na usikuwe wa kukosa kwenda katika ushirika wa watakatifu kama wengine wenu wamezoea kufanya. Wewe unajua fellowship yenu ni gani? Praise God. Kama umekuwa tu na huna any reason, kama ni wana youth ni cartoon na wewe na vitu zingine. Si cartoon, kuna some other things, Facebook and others zimetufunga and other things. In any case, kile ulikuwa unafanya ni cha maana, make sure you go back to doing that. So we make peace with God and man. Bwana asifiwe. So that we be restored. Kumbuka, Jesus came to set the captives free. And when the truth sets you free, you are free and free indeed. Kwa hivyo kama bado umefungwa katika minyororo, Yesu na ndio Mungu anatuambia ya kwamba anasema ya kwamba come let us reason together. Na anasema ya kwamba though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are as red as crimson, they shall be like wool. Yeye yuko tayari kukusafisha. Bwana asifiwe. But willingness haitoki kwa mtu mwingine. Ukikataa utakaa huko. Lakini ukikubali uje pande hiyo ya pande ya Bwana, the journey starts. Na ndio verse 20 nasema, but if, let me read verse 19. If you are willing and obedient, willingness and obedience, you will eat the good of the land. But if you resist and rebel, you'll be devoured by the sword, for the mouth of the Lord has spoken. So God will deal with disobedience, we deal with rebellion the way he knows best. Bwana asifiwe. Na ndio hapa mbeleni alikuwa anaulizwa, aliuza Wanaisraeli, nyinyi mtapigwa mpaka lini? Must you be beaten? Lazima upigwe ni ukubali kuja kwa Bwana. Must you? Must you be beaten? Lazima uumizwe ndio ukubali. Lakini yeye mwito wake ni come willingly. Come, let us reason. Come, let us sit at the negotiation table. Ni ukweli umetenda A, B, C, D. Come, let us reason together. Bwana asifiwe. Baada ya kuvutana na wewe, kuja tukae katika meza. Na ndio Paul naye anamalizia kusema, na ujue wale wanaotenda hayo mambo yote amenakili hapo, utaenda kuisomea hayo yote, hawataurithi ufalme wa mbinguni. This is the same call Mungu anaitana akiwaambia, sitaki tuvutane, nataka tuje, kwa sababu nilikuumba uniabudu. Bwana asifiwe. Praise God. Yeah, that's the main reason. And the creator cannot contend with the creation forever. Bwana asifiwe. So it is time we come at the negotiation table, kila mtu kivyake, individually, kwa sababu one ember oleo kijiti kimoja ukikiweka jikoni kikiwa peke yake hakiwezi kuwasha moto. Bwana asifiwe. Ni unakusanya nyingi, unaweka, unawasha moto. So that warmth ya kuja vikiwa nyingi, each individual mkija, then we raise the altar together. Let's pray. Almighty God, in Jesus name, twaja mbele zako tena adhuhuri ya leo, twakuabudu maana umeendelea kunena kulingana na mapenzi yako. Asante Bwana kwa sababu una neno lako ambalo ni nguvu, ambalo ni panga ukatao kuwili. E Bwana, tunakuomba adhuhuri ya leo, popote ambao tumeenenda kinyume na mambo yako e Bwana, unapotuita wacha tukasikia, unapotualika e Bwana, wacha tuje. Tunaomba ukatusaidie, maana sisi hatutaweza bila wewe. Tuomba uwepo wako uende nasi. We are just waiting from you, O God, for your guidance and your counsel, O God. Teach us your ways, O God. Continue to help us to understand your will, that we may hide your word and not sin against you. Tunakuomba adhuhuri ya leo utuongoze na uendelee kutubariki kulingana na mapenzi yako. Hata tunapoanza wiki mpya, tuomba Mungu wetu utembee nasi, maana sisi hatutaweza bila wewe. Asante kwa kila jamii iliyowakilishwa katika kikao hiki. Tunaomba ya kwamba popote ambapo kunaweza kuwa hakuna masikizano, You are the Prince of Peace, O God. Ambapo kuna watu wamefungika katika minyororo, wewe Bwana ulikuja kuweka walio mateka huru, e Bwana. Tunakuomba Bwana kwa wale waliokosa katika mambo tofauti tofauti, wewe Bwana umetualika na ukatuambia tutakapokuja tukusikie wewe, tutakula mazuri ya ulimwengu, e Bwana. Tunakuomba utusaidie kutii, utusaidie kutembea nawe, na pia kila siku kukumbuka ya kwamba umetuita katika hii safari, kila mmoja akabeba msalaba wake na akakufuata. Tunakushukuru Bwana kwa kujiachilia mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. God bless you.